Hali ngumu ya maisha, tutaweza kusimama vizuri. Unaona hata kupata vitambulisho ni ngumu, kupata passport ni ngumu. Tunawaambia wananchi wa Kenya tuvumilie, hii mambo itakuwa mazuri. Tumeongea tukasema ya kwamba ni lazima sisi zote wa Kenya tuzingatie kuwa na amani. Tutazunguka Kenya mzima kupitia mlango wa kanisa kuhakikisha ya kwamba amani ile Yesu Kristo alituachia katika dunia tutaweza kuipeleka sehemu zote za nchi na ikiwezekana Afrika mzima. Hii baraka tumepokea ya Papa Mtakatifu wa Legio Maria inatosha kutubariki wote ili tusonge mbele pamoja, ili hata nchi ambayo inayumbayumba kwa sababu ya hali ngumu ya maisha tutaweza kusimama vizuri. Unaona hata kupata vitambulisho ni ngumu, kupata passport ni ngumu. Tunawaambia wananchi wa Kenya tuvumilie, hii mambo itakuwa mazuri. Naamini ya kwamba katika hii maongezi ya Bomas ambayo inaendelea, kuna kitu kizuri kitatokea hapo, na naamini ya kwamba watu wote watafurahia.
Ili kuhubiri umoja na amani na upendo idumu katika nchi yetu. Ira ni afya kwa wananchi. I hope ama ningependa zaidi wangeweka hiyo bidii yenye wanatia kwa kupanda miti, pia waweke kwa kupanda chakula, kwa sababu wangesaidia wakulima kwa upande wa ukulima ili wapande watoe vyakula ya kutosha so that to eradicate njaa.
Kusema watu washikanishwe na wengine, alisema wawili ambao Mungu ameshikanisha, kusikuwe na watu wa kuwaweka kando kando. Hakukuwa mambo ya legal marriage from the beginning. Hii ni mambo imeletwa na kasheshe ya watu ambao wanatafuta pesa wakati wa ndoa. Sisi tumeamua kama kanisa, wewe kama umepata mpenzi wako mlete kwa kanisa, tukuombee, mwende mkafanye mambo yenu na muendelee kuzaana. Hivyo ndivyo Mungu alisema.